Na nini la kuzungumzia kikosi cha national team, lakini pia maoni yako kwa kocha baada ya kuwatoa nje Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe?
Kwanza nikupongeze ndugu yangu, uko vizuri sana. Na endapo usingeniuliza hili swali ndani ya akili yangu, nafikiri kwamba usingenitendea haki. Lakini kwa sababu naona kwamba taaluma yako unaifanyia kazi vizuri, umenikuja kuuliza swali la msingi sana, swali ambapo bado na mashaka sana na wachambuzi wa football kwenye nchi hii. Leo imekuwa mada. Kwanza wachambuzi wanatakiwa waelewe timu ya taifa si ya mchezaji wa mmoja wala si ya mtu. Maana yake kila mchezaji ana haki ya kuitumikia taifa lake pindi endapo anapochaguliwa katika national team. Kuna watu mindset zao wanafikiria timu ya taifa ni ya Tshabalala, timu ya taifa ni ya Shomari Kapombe. Mwalimu mwenye taaluma akiona muda huu nakwenda na Kapombe ana haki, akiona muda huu naacha na Kapombe na kwenda na Elia ana haki. Kwa hiyo swala la kuchaguliwa timu ya taifa kwanza ni haki ya mwalimu ambaye yeye ndo ana mamlaka ya kuchagua wachezaji ya timu ya taifa. Hilo la kwanza. La pili, hii timu ya awali ambayo mwalimu ndo kwanza ameanza kuita kwa uzoefu wake, na naamini kwa uzoefu wangu mimi, japokuwa sio mkubwa sana, inawezekana timu ya taifa imeitwa, lakini 100% kwa ugeni wake mwalimu hajashiriki moja kwa moja. Lazima kitaaluma atajaribu kuchukua maoni kwa wasaidizi wake, kwa sababu wasaidizi wa timu ya taifa maana yake ni wazawa. Wao hawa wazawa wameshawahi kuwa ndani ya nini ya timu ya taifa. Kwa hiyo experience ya mwalimu, cha kwanza lazima mwalimu atakaa na technical bench lake, atawauliza tunakwendaje. Kwa kadri muda ulivyozidi kwenda, mwalimu sasa atajaribu kufuatilia timu moja moja, atafuatilia mchezaji mmoja moja, mwisho wa siku mwalimu atapata rhythm ile ambayo anafanyaje anayoitaka. Lakini leo tukisema kwa nini Tshabalala hajachaguliwa, kuna haki gani ya msingi lazima Tshabalala achaguliwe national team? Kwanza watu wanashindwa kupoteza kumbukumbu, wanapoteza kumbukumbu. Shomari ameshawahi kuna muda kuomba kupumzika katika timu ya taifa kwa sababu ameshatumika sana kwenye soka letu, si ndio? Lakini pia hawa wachezaji wameshatumikia taifa kwa muda mrefu, wana haki ya kupewa nafasi watu wengine, kwa sababu kwa kadri siku zinavyozidi kwenda katika timu ya taifa, wachezaji wanapozidi kwenda, maana yake umri unazidi kufanyaje kwenda. Tunafika mahala pia tupate saidizi katika hizi position. Hatuwezi kulazimisha lazima Tshabalala, lazima Shomari Kapombe. Why? Hawa ni binadamu, si ndio? Kwa hiyo mimi niseme tu tumuunge mkono mwalimu wa timu ya taifa Tanzania. Amefanya kazi nzuri, amefanya machaguo sahihi, kwa sababu timu ya taifa ni sehemu ambapo mtu anaingia na kutoka. Nafikiri kwa kadri muda unavyozidi kwenda, mwalimu anazidi kutengeneza timu ya taifa, ataangalia mapungufu yako wapi, watu waingie. Lakini haiwezi kuwa mada kwa sababu kaachwa Shomari Kapombe, haiwezi kuwa mada eti kwa sababu kaachwa Tshabalala, sio kweli. Alafu umeuliza swali, kwa nini Simba? Unajua historia duniani siku zote vilabu vikubwa ni mara chache sana kutoa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vilabu vinajiweza asilimia 99 mara nyingi vinachukua wachezaji ambao sio wazao, maana yake wanachukua maprofessional kuja kufanyaje? Kucheza katika hizi timu. Wachezaji wanatakiwa kutoka kwenye hizi timu ndogo. Huyu anatoka labda Mbeya City, anatoka huyu labda Kagera Sugar, huyu atatoka EF, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuchaguliwa wachezaji wengi kwenye timu yako bado haijawa kigezo cha kuwa wewe kwa nini? Kwa bora. Leo kaiangalia Azam imetoa wachezaji wangapi?
Wengi.
Azam na Simba, Azam ikawe bora eti kwa sababu timu imetoa wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi nasema wachezaji kuchaguliwa wachache katika klabu yako kwenda timu ya taifa sio cha kigezo kwamba klabu yako imeshuka uwezo.
Clement Mzize top scorer wa kombe la FA, lakini hakuonekana. Watu pia wameanza kuzua mada, wanatamani wamuone Clement kwa sababu ni chipukizi anayekuja vizuri na huenda uwepo kwenye kikosi cha taifa kingemuongezea experience yake. Una nini la kuzungumza?
Mimi nafikiri muda tu kubwa, watu wanataka kulazimisha kwenye muda. Watu wanataka kulazimisha wachezaji wanaofikiri wao katika vichwa ndio wawemo katika timu ya taifa. Wachezaji wanachaguliwa na mwalimu wa taifa, mwalimu ambaye shirikisho la mpira wa miguu chini ya Mheshimiwa Rais Karia limekaa likadiscuss kwa muda mrefu, sio? Wakaona mwalimu huyu anafanyaje, anafaa kuja kutumikia timu ya taifa. Baada ya kwamba timu ya taifa kumuona kwamba mwalimu anakaa anafaa, serikali kupitia Wizara ya Michezo nayo ikakaa ikajiridhisha uwezo wake, serikali ikaamua kwamba sisi kama serikali tutaamua kumlipa. Maana yake nini? Kwamba tuna mwalimu ambaye amekamilika. Kwa hiyo mimi nafikiri tumpe nafasi mwalimu wa kufanya kazi.
Clement Mzize ni steka mzuri, hakuna mtu ambaye anafanyaje anayemkataa, lakini nafikiri bado muda ukifika atakuwemo katika timu ya taifa. Kwa nini tunalazimisha kila mtu awepo katika timu ya taifa? Kwa nini? Timu ya taifa inawahitaji wachezaji 25 mpaka 30. Watanzania ukihesabu wachezaji waliokuwa katika nchi hii zaidi ya 500 na something, hivi wote waende timu ya taifa? Sio? Au kwa sababu Clement Mzize anachezea Yanga? Hivi unaweza kukubaliana na mimi, wako wachezaji wana magoli mengi katika timu ya taifa, katika timu za vilabu, ligi yetu, ukimwondoa Mzize, kwa nini hatajwi? Sasa ngoja nikwambie. Shida ya nchi, Usimba na Uyanga ndio haribu mpira katika nchi. Wanajaribu kuchukua siasa zao za Simba na Yanga wanazipeleka kwenye timu ya taifa. Niwaombe tu hawa wanasiasa waachane na timu ya taifa. Hawa watu wa Simba na Yanga waachane na timu ya taifa. Tumwache mwalimu afanye kazi yake. Tusilazimishe kila mchezaji aliyekuwa katika timu zetu za Simba na Yanga lazima achezee national team. Tutoke huko, tuachie wataalamu waendelee kufanya kazi yao, kwa sababu wameaminiwa na shirikisho, wameaminiwa na serikali. Kazi yetu sisi mashabiki ni kwenda kusupport katika hilo.
Feisal Salum Toto anaambiwa aende kempu, yeye anaenda Umra. Amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa miezi mitatu hakuonekana kwenye pichi. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya KMC ambapo Yanga wanapata ushindi wa bao moja pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo walimkosa katika michezo ya Azam na mingineo. Unazungumziaje Feisal kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa, hakuonekana uwanjani, lakini pia unalizungumziaje sakata la Feisal na Young Africans, huku Yanga wakiwa wanasimama kwamba Feisal wanamhitaji aende kambini, ingawa Feisal amepeleka barua kwenye shirikisho la kuomba kuvunja mkataba?